Tabasamu ambalo umetaka kujua kwa nini, ni kwa sababu tu ya kupata taarifa juu ya usajili ambao Hersi ameufanya msimu huu.
Taarifa kumbe uko nazo?
Ni taarifa ambayo nimeipata kwamba usajili alioufanya Hersi msimu huu kuanza ni fanaundhubika. Ni hatari. Pin Pin Camara hakupewa kiwanja kwa kazi kubwa aliyoifanya, hakupewa?
Alipewa.
Alipewa. Kiko wapi kiwanja hicho? Kaambiwa huna chako, nenda mwanakwenda, huna chako. Pin Pin Camara kaondoka analia machozi. Simba yote, hata umchukue Anicet Oura, umchukue Libasse Gueye, umchukue Elie Mpanzu, umchukue na yule ambaye mpaka ligi imemalizika hana goli hata moja, amepata goli la penalty, Luemba, nenda kawatia kwenye blender wasage hawamfikii Nado. Mmoja kati ya wachezaji ambao waliwafanya Simba wasile wasilale ni pamoja na Aziz Ki.
Karibu sana mwanamichezo, hii ni Bongo Headlines. Mimi naitwa Dickson George, nyuma ya kamera tutakuwa naye Medadis Mandoro kuhakikisha taarifa za kimichezo unazipata kwa uzuri. Mbele yetu ni Captain Kizinga anaonyesha tabasamu zuri kweli kweli. Sijajua tabasamu hili laashiria nini, lakini kulingana niko hapa kwa ajili ya kuzungumza naye yale yanayojiri kwenye michezo, atatuambia tabasamu lake linaashiria nini. Lakini kunako usajili Simba ameonyesha ni nani ambaye anamuacha, ni nani ambaye hataenda naye msimu ujao. Lakini Young Africans bado ni kimya mpaka hivi sasa. Ukiangalia tarehe ya leo ni tarehe 18. Bado siku mbili Young Africans kuingia Avic Town kwa ajili ya kambi ya msimu ujao ama katika pre-season. Lakini bado mpaka hivi sasa nani hajulikani ameachwa, nani amebaki. Hizo taarifa zikoje? Lakini huku upande wa Simba kelele nyingi ni kwa Pin-Pin Camara. Kwa nini kaachwa? Kasali anatosha? Tuko na Captain Kizinga, tutajadili naye. Upo vizuri Captain?
Bana, mshukuru Mungu, ya niko salama salmini.
Njema kabisa.
Ya niko vizuri, niko vizuri sana sana.
Captain, watu wanaonyesha makali. Wekundu wa Msimbazi wameshaonyesha ni wapi ambapo ni wakina nani ambao hawahitajiki msimu ujao, lakini kwa upande wa Young Africans kimya kama kawaida yao, licha ya kujinasibu wanatumia fedha nyingi sana kwenye usajili wa dirisha ili kubwa. Kwa Pin-Pin Camara, Kasali anatosha?
Kwanza nashukuru kwanza tabasamu ambalo umetaka kujua kwa nini, ni kwa sababu tu ya kupata taarifa juu ya usajili ambao Hersi ameufanya msimu huu.
Taarifa kumbe uko nazo?
Ni taarifa ambayo nimeipata kwamba usajili alioufanya Hersi msimu huu kuanza ni fanaundhubika. Ni hatari. Ni usajili ambao umezingatia vigezo vya klabu bingwa barani Afrika. Kama imeandaliwa timu kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, maana yake tena tunabeba tena katika ligi ya ndani. Na nikwambie msimu huu tumeingia hasara kubwa mno.
Msimu uliokwisha.
Huu msimu huu, pamoja na kuchukua kikombe cha ligi, pamoja na kuchukua ngao, lakini sisi tumeingia hasara.
Hasara juu ya nini?
Kupoteza kombe la Muungano mbele ya Simba, kupoteza kombe la FA mbele ya Azam, kwa maana Azam kutuondoa sisi, ile ilikuwa kwetu ni hasara. Yaani Simba kuchukua kitu mbele yetu sisi, hiyo ni hasara. Nikuhakikishie Hersi amekasirika sana. GSM ameumia sana. Ameahidi ya mwakani hakuna tutakachoacha. Hata bodi ya ligi wakiandaa jiwe ligombaniwe, sisi na Simba tunachukua, kwa sababu tayari kimeandaliwa kikosi cha kufa mtu
Kikosi cha kufa mtu. Mmepasuka dirisha la usajili.
vibaya mno. Ndiyo maana Yanga wameamua kufanya ukimya.
Ficha kodi.
Yakianza mabomu kuzinduliwa hapo, mimi niliwaambia tutakwenda kumuamba makofi Ali. Yaani wewe usiposhtuka mimi nisiposhtuka, twende kwa Ali tukamtie makofi.
Kwa nini sasa?
Mimi nilikuwa najiuliza ile kauli Ali anasema msiposhtuka kwa usajili huu nipigeni. Nilikuwa najiuliza huyu anajiamini nini huyu? Lakini baada ya kupata za chini huo usajili wenyewe, sakafirulai. Umetengenezwa mlio utakaokuja kulia tena baadaye. Mimi nakwambia msimu ukimalizika, wasipokaa dua, wasipokaa vikao kumwombea dua GSM aondoke, GSM apatwe na chochote, mimi niko pale. Niko hapo, utakuja kuniambia, kwa sababu fedha imetolewa kweli kweli.
Wachezaji walioletwa ni mtihani, ni wachezaji ambao kila mimi nikuhakikishie mashabiki wa Young Africans muda wote tutakuwa tunanyanyuka kwenye viti kama tunachoma viazi kwenye karai namna hii.
Upande wa pili wanauliza ndo huyu Aziz Ki ndo mnatuambia mmepasuka?
Mara ukisikia kule jezi namba 10 dada deki.
Captain, upande wa pili unauliza ndo huyu Aziz Ki mnatuambia mmepasuka?
Wewe tulia bana, vitu viko sildi.
Tuambie usajili bora Aziz Ki. Si alikuwepo?
Kwanza akitambulishwa Aziz Ki, mimi siku hiyo nitanunua kuku mzima nile.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu moja kati ya wachezaji ambao waliwafanya Simba wasile wasilale ni pamoja na Aziz Ki. Akirudi Young Africans, shughuli imekwisha. Aziz Ki hana huruma hata kwenye mabonanza. Nenda kamwangalie. Bonanza lolote anaweka kamba. Itakuwa kwenye ligi. Kwa hiyo kama atatambulishwa Aziz Ki, maana yake ni mfalme amerudi kwenye ufalme wake. Hebu fikiria kama atakuwepo Aziz Ki, Okello atafunga goli ngapi? Maana yake kutakuwa kuna ushindani wa magoli. Ligi imemalizika, Okello ana goli 70, Aziz Ki ana goli 50. Wanashuana.
Inasemekana kwenye dirisha la usajili kuna mchezaji aligombewa kati ya wekundu wa Msimbazi na Young Africans, lakini wekundu wa Msimbazi wameonyesha makali yao. Keletso kutokea pale South Africa tayari inasemekana amechukuliwa na wekundu wa Msimbazi mbele ya Young Africans ambao mnajinadi kwamba mna fedha nyingi na mmetenga fedha nyingi msimu huu katika dirisha la usajili.
Simba hana bato lolote na Young Africans kwenye wachezaji. Ikitokea Young Africans anamtaka mchezaji alafu Simba aingie, Simba uwezo wa kumchukua mchezaji hana. Nisikilize vizuri. Mafanikio ya ubingwa Simba ameyakosa kwa sababu kuu hizi.
Tatu.
Jambo la kwanza, viongozi kutokuwa na huruma na wachezaji, kutokuwa na upendo na wachezaji, kutokuwa na roho ya huruma ya kuwapenda wachezaji wapambanaji wao. Sio, umeelewa vizuri eh? Huwezi kuutaka ubingwa ikiwa roho zenu chafu. Unapata wapi ubingwa huo? Leo hii taarifa nilizonazo za kuaminika, aliyekuwa golikipa wa mnyama Pin-Pin Camara ameachwa na amedhulumiwa mali zake,
Yaani sio kuachwa tu kama taarifa ilivyotoka kwenye ukurasa wa Simba.
kafanyiwa ukatili, yani kaachwa na kafanyiwa ukatili, kadhulumiwa.
Kivipi?
Pin-Pin Camara ni moja ya magolikipa bora kuwahi kutokea kwa mnyama. Wewe ni shahidi kwa kazi kubwa aliyofanya kwenye michuano ya shirikisho. Aliahidiwa kupewa nini? Alipewa viwanja kama sio kiwanja katika eneo la Kigamboni. Uongo? Kile kiwanja kazulumiwa mpaka sasa hivi. Kaambiwa nenda mwanakwenda, ondoka na virago vyako.
Kwa kiwanja kile hakipo chini yake.
Tayari kimeuzwa.
Lakini kulikuwa kuna utaratibu ambao waliuainisha pale kwamba mchezaji wa kigeni kuna namna za utaratibu wa kumiliki kiwanja hapa nchini.
Utaratibu ulikuwepo, lakini Pin-Pin Camara hakupewa kiwanja kwa kazi kubwa aliyofanya, hakupewa.
Alipewa.
Alipewa. Kiko wapi kiwanja hicho? Kaambiwa huna chako, nenda mwanakwenda, huna chako. Pin-Pin Camara kaondoka analia machozi.
Sasa kiwanja amekichukua nani, Captain? Baki kwa nani?
Wanajua kiwanja wameondoka nacho. Na huu tunasema hii ni laana, hawatakuja kuchukua kikombe asilani abadani. Leo hii wameshindwa kuwa na mioyo ya kuwapambania wachezaji wao. Tunasikitika. Mnaongoza mpira, mnaongoza watu gani? Wako wachezaji wamepata injury kwenu, hamkuona thamani yao, mmewafukuza kama mbuzi. Leo hii ukimzungumzia, kuna mchezaji alikuwa hatari sana, ASEC Mimosas. Wakina Pacome wote wanakaa jukwani wanamwangalia. Kramo, wewe umemsahau?
Auvin Kramo.
Walimchukua Kramo, anakwenda kuhudumu kwao, akapata majeraha. Mpaka sasa hivi yuko wapi? Walimwacha. Yupo beki, wako mabeki wawili, mmoja aliambiwa nenda kajitibie kwenu, akaenda Moshi kutibiwa. Uongo?
Walivyokwenda kufanya uzinduzi wa jezi wakaenda kumuona Wongo kwenye mechi, nafikiri walikuwa wamekwenda kwenye mechi Arusha, wakaenda kumtembelea kwenda kumuona. Yaani mchezaji unamwambia aende akatibiwe kienyeji kwao Moshi. Tunapozungumza kwamba viongozi wa mnyama wanapaswa kwenda klabu ya Yanga kwenda kujifunza kama walivyokwenda TP Mazembe, timu bora barani Afrika imekwenda kujifunza kwa Young Africans. We nani unashindwa kwenda? Kwenda kujifunza kuna vitu vingi, pamoja na somo la kuwahendo wachezaji wanaopata majeraha. Mfano mkubwa ni Atola Kwasi Yao, mchezaji ambaye alipata majeraha ya muda mrefu. Leo hii anaitumikia Young Africans, haitumiki?
Anaitumikia.
Kama wangekuwa wao si wameshamfukuza? Magolikipa watatu wa mnyama wamefukuzwa kwa sababu ya majeraha. Hii ni roho mbaya na chuki waliokuwa nayo viongozi wao. Naungana na wale mashabiki wanaosema wale viongozi waondoke.
Unaungana nao.
Ndio, kwa sababu wewe ni kiongozi unashindwa kuwa na moyo kama wa huruma kama wa Engineer Hersi. Engineer Hersi mchezaji yoyote anamlea vizuri, anathamini majeraha aliyoyapata akiwa kazini, atamtunza vyema, atamlea kwa uzuri mpaka atakapokuwa amepona majeraha yake na atarudi uwanjani. Ashindwe yeye tu. Tumemwona Yakuba Sonye, tumemwona Atola Kwasi Yao. Wachezaji wengi sana wamepita Young Africans, wanapata majeraha, wanatibiwa, wakipona wanarudi kazini, si ndio? Wewe magolikipa wote watatu, Ayubu Lakred kapata majeraha wakamuondoa. Leo hii Ayubu Lakred amekuwa lulu huko kwao huko, golikipa mzuri. Pinpin Camara kaondolewa na kazulumiwa kiwanja chake Kigamboni. Golikipa wa timu ya taifa naye kaondolewa kwa sababu amepata majeraha.
Yakubu Suleiman.
Yaani wewe ukiwa niwaambie wachezaji sasa hivi ni kipindi cha usajili, ukiacha muda wako, ukiamua kushawishika ukaenda kwa hawa mabwana, siku ukija kupata majeraha, mwana kulitafuta mwana kulipata lako, jikupatile jako hilo, wanakwambia wenyewe. Likikupata la kwako. Hawana desturi ya kuwahendo wachezaji, hawana desturi ya kuwalea wachezaji. Ukipata majeraha kazini lako. Golikipa wa timu ya taifa naye wamefyeka. Beki mwenye jina kama la kwangu mimi naye wamefyeka. Yule mwingine kutoka Moshi huko amemwambia katibiwe kwenu kienyeji huko, anakwenda anajitibia kienyeji. Ukienda saizi unamkuta mganga anashikashika miguu hivi wa kienyeji namna hiyo. Mchezaji ameumia akiwa anaipambania nembo ya klabu. Come on, kuwa kama Hersi. Mchezaji anakwenda kutibiwa. Leo hii Pacome Zouzoua anatakiwa kwenda Ufaransa, Paris, aenda katibiwe. Anatibiwa vizuri na madaktari bingwa, na huku akiwa anaishi vizuri. Anatoka hapo atarudi, akilikava ataanza mazoezi taratibu na ataingia kwenye timu yake, atakwenda kuitumikia Young Africans.
Captain Kizinga, inasemekana Bakari Nondo Mwamnyeto mkataba wake umekwisha na Young Africans, hamjafungua meza ya mazungumzo. Upande wa pili tayari wameshaanza kupenyeza moja ya vishawishi ili kuweza kumsaini Bakari Nondo Mwamnyeto. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba.
Nimwambie Bakari Nondo Mwamnyeto, nyota yako ni ya kubeba makombe, nyota yako ni ya kubeba furaha, nyota yako ni ya kuenjoy. Haukuletwa duniani ukateseke. Kama mkataba wako umemalizika kweli, viongozi wa Young Africans hata wakikupatia 100,000 kubali. Hata wakikupatia 100,000 ubaki kusalia Young Africans, kubali, kuliko kwenda kwa mnyama. Amini nachokwambia, ukienda kwa mnyama unakwenda kuteseka. Ukipata majeraha yako babangu, ukiumia kokote kule, hilo lako. Tunawajua hawana desturi ya kuwalea wachezaji, hawana desturi ya kuwapenda wachezaji, hawana desturi ya kuhakikisha wachezaji wanapata kile wanachokihitaji. Kwa hiyo amini nachokwambia, ukienda katika klabu ya mnyama, ukija kusubutu kwenda kwa mnyama, usije kutegemea wakina Mandala watakuja kukuokotesha.
Ni Young Africans tu ndio wenye moyo huo, wenye upendo wa kutosha. Kwa hiyo mkataba umemalizika, watakaa chini, watazungumza, watayaweka sawa. Kama itawapendeza waendelee naye.
Young Africans kupitia kwa afisa habari wake Ali Shaban Kamwe ameweka wazi ya kwamba Young Africans inaenda kukitengeneza kikosi ama kujenga kikosi upya. Lakini kwa upande wa wekundu wa Msimbazi kauli yao ni wanaboresha kikosi. Yanga wanasema mwakani tena kupitia kwa afisa habari na kupitia kwa viongozi wake wakubwa. Mwakani tena mnaenda kupambana na timu ambayo inaboresha kikosi huku nyie mnatengeneza kikosi, inawezekanaje?
Huo ndio utofauti wa mabingwa, huo ndio utofauti wa machampions na washindi. Young Africans ni mabingwa wa nchi, wanaandaa bomu kwa ajili ya klabu bingwa kwa mabingwa wa Afrika. Hawa watu wanaboresha ili waendelee kusalia nafasi ya pili. Tofautisha champions na winner. Huyu ni winner, mshindi wa michuano ya CRDB Federation. Huyu ni champions, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Sisi tunafanya kikosi bora, tunaandaa kikosi bora ambacho kitaweza kwenda kuleta ushindani mkubwa katika michuano ya klabu bingwa. Sisi hatufanyi maboresho. Hawa wanaboresha, washindi wanaboresha.
Vipi kwa Idi Nado? Kelele zimekuwa nyingi. Usajili wa Azam Football Club unazidi kupamba moto. Lakini inasemekana Young Africans Idi Nado mnataka mumchomoe.
Ni kipindi cha usajili. Kama viongozi wa Young Africans watakuwa wamefanikisha dili la kumsaini Idi Nado, nitashukuru, nitapiga goti chini na kumwambia asante Mwenyezi Mungu kwa kunyoosha jambo kwenda vizuri kumpata Idi Nado, moja kati ya wachezaji bora kabisa kuwahi kutokea wazawa, moja kati ya winga msumbufu wazawa. Wewe niambie, katika wazawa nani winga anaweza kumshinda Idi Nado? Niambie pale Simba ni winga gani anaweza kumshinda Idi Nado? Sio tu wazawa, mpaka wageni, nani anaweza kumshinda Idi Nado?
Asegwe.
Hana uwezo huo. Hana uwezo. Huwezi kuwa umetoka nchi ya huko unakuja kuwakaba watu lobali, alafu uende ukawe bora mbele ya Idi Nado. Sinaambia mimi mchezaji mkaba watu. Tia mtu kaba alimtia roba mtu. Umekuja kwa ajili ya kuwakaba watu robali. Wewe unaonekana kwenu huko ulikuwa mkabaji robali huko. Fei anakwenda kwenye harakati zake, unamkaba shati, unamvuta vuta, kadi nyekundu. Sasa nani?
Vipi kwa Anise Oura?
Amefanyaje?
Niambia nikutajie winga aliyoko Simba machachali.
Hawezi. Nakwambiaje, Simba yote. Hata umchukue Anicet Oura, umchukue Libasse Gueye, umchukue Elie Mpanzu, umchukue na yule ambaye mpaka ligi imemalizika hana goli hata moja. Amepata goli la penalty. Luemba. Nenda kawatia kwenye blender wasage hawamfikii Idi Nado. Ladha na utamu aliokuwa nao Idi Nado kwenye mpira.
Captain Kizinga, acha mambo yako.
Hawawezi kufika. Niamini mimi ndo nakwambia. Idi Nado mtu wewe bwana wewe. Nenda kamchunguze, fanya DNA, nenda kamchunguze pale. Idi Nado akitema mate kulia anafukia kushoto.
Unasema tumfanyie DNA.
Hey, kamchunguze. Idi Nado. Moja kati ya mawinga bora kabisa. Sio, unanielewa? Mtamu akitokea kulia, mtamu akitokea kushoto. Mpishi mzuri wa biliani la wafungaji. Mtenge mpira pale like Messi, my man, you know? Mtenge vizuri pale. Lamine Yamal akichungulia goli anakupa cross safi. Faulu anafunga. Nani anaweza? Nani ana uwezo wa ubora kumfikia? Idi Shaban Nado. Moja kati ya mawinga bora kuwahi kutokea kwenye nchi yetu.
Nikushukuru sana Captain.
Asante sana.